Baada ya hiki unadhani nini kinachofuata?
One tamia, one tantaratia, one tanti.
Baraka, usijali. Mimi nipo kwa ajili yako.
Tafadhali naomba unisaidie, nipo kwenye matatizo makubwa sana. Nahitaji msaada wako.
Kwa sasa unaweza tu ukaenda nyumbani. Au hawezi kufanya kitu chochote.
Kama jinga. Lakini nashukuru sana. Lakini bado nahitaji msaada wako. Nipo kwenye matatizo makubwa. Naomba unisaidie.
Usijali. Nitahakikisha mpaka mkeo anarudi. Unaweza ukaenda nyumbani.
Lakini mke wangu sikafa?
Hapana. Mkeo kwa hajafa. Ila tu kuna michezo imechezeka.
Kama nilivyokuambia dada yangu, jana nilikamatwa. Bahati nzuri yule mtoto malaika akaja kunisaidia. Lakini inavyoonekana mchungaji ameshiriki katika hili.
Wewe, embu kuwa hata na hofu na Mungu. Mchungaji anawezaje kuwa mbaya kwako? Hivi unasahau kile kipindi mimi naumwa? Eh? Nilikuwa natafuta mtoto, lakini mchungaji ameniombea na nikapata mimba na sasa hivi na mtoto. Na ameombea watu kibao tu. Kuna watu wanatoka Kenya, Nairobi na wanasaidiwa mambo yao na wanarudi kutoa shukrani kwa mchungaji. Leo hii mchungaji unasema ni mbaya kwako?
Lakini dada, sasa kama ni mchungaji kama yote hayo aliweza kukusaidia, anashindwa nini kumfufua mke wangu?
Yeah.
Naam.
Habari za muda huu?
Salama.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Napendeza. Je, kijana kama wewe hapa sasa hivi utakuwa kanisani lakini yaani umekaa tu hapa una chati, eh? Yaani uhofii dunia jinsi inavyoenda, yaani una uoga kabisa.
Ukweli yule baba mchungaji, mimi uwepo wa Mungu nautambua. Yaani mpaka naongea hapa najua sio kwa uwezo wangu, ni Mungu mwenyewe kaamua. Ila kanisani mimi nitaenda, muda ukifika mimi nitaenda.
Nipende nikukaribishe kwenye kanisa letu.
Baba mtumishi, toa kwanza huu mkono.
Wala usiogope, huu mkono hauna chochote.
Ah we, usalama mdogo bwana, kwa mambo yanavyoendelea utatishikaje bwana?
Kama ameweza kuwasaidia watu kibao, iweje leo hii ashindwe kumsaidia mke wako? Kuwa na subira kakaangu.
Sawa, lakini mi bado imani mimi na yeye sidhani, yani bado mimi simwamini.
Usiwe na wasiwasi kakaangu, inabidi tuzidishe maombi. Mungu atatenda na mkeo atakuwa hai tu.
Bado mimi simwamini kabisa mchungaji. Ila kwa sababu umeniambia nisubiri, mimi nitajaribu kukaa na yule malaika ili mradi niweze kujua ni kweli anahusika ama hahusiki. Ila kama anahusika, kikweli dadangu utanisamehe. Yaani utanisamehe. Katika hili sitomsamehe mtu yoyote.
Kwa mkono umejawa na baraka za Mungu. Kwa nikikushika naashiria uwepo wa Mungu ndani yako.
Kanisani mimi nitakuja, lakini usinishike bega.
Yaani mtu kama mimi hivi bado una imani na mimi? Yaani kwa muonekano huu bado? Ah, kijana. Nilindie heshima basi.
Sawa, kanisani mimi nitakuja ba mtumishi.
Ah, basi nitakukuta kanisani.
Huyu mtumishi au kipengele? Hebu ngoja kwanza. Mama! Mama! Wazimu! Mimi nitakuwa mgeni wa mtumishi.
Grace.
Shikamoo madam.
Marahaba, ujambo?
Si jambo, wazima huko?
Ah, mimi si jambo. Naona siku hizi hautaki kuja kunitembelea mwanangu.
Hapana mama. Nitakuja, sema ndo majukumu yameingiliana.
Afu nani kakusuka wakati unajua mimi najua kusuka nywele ndogo ndogo?
Hapana, nitakuja.
Eti? Ah, basi usiwaze. Aya.
Haya mama.
Aya, mimi ngoja.
Wasalimie ndugu zangu.
Mbona nimekuona mwanangu kibabage?
Vipi?
Matatizo mwanangu kibabage, mimi nimechukuliwa.
Tulia kwanza. Umechukuliwa nini?
Mpaka sasa hivi wewe uelewi nini? Mimi nimekwambia nimechukuliwa.
Sasa umechukuliwa kwa hapa hapa, umechukuliwa umepelekwa wapi?
Nimechukuliwa watoto kibabage, watoto sina mimi huku.
Watu wanasema tembea na pini. Ona, unaona?
Kibabage, yaani ninavyokuambia hivi, kaja mchungaji, sio mchungaji sio nani nani, nimekutana naye hapo. Kaniambia kanitangazia neno la Mungu, sio limepanda limerudi mwenyewe. Kanigusa bega ndugu yangu. Watoto. Kaondoka na watoto wangu kibabage, hapa ninapoongea naye mimi sio mwanaume tena. Huku Kariakoo kote ni fyau.
Pastor Masembe, kazi tayari nimeshaimaliza. Uwanja ni wako sasa. Kutamba unavyotaka. Sawa. Ndelu sata, ndelu sata, ndelu sata.
Sasa sikiliza nikupe mchongo mmoja. Kuna pasta huyu mmoja anaitwa Pasta Masembe.
Ndio mapasta wenyewe hao ndio walionichukulia mimi ujue.
Sasa pasta wako wewe sio pasta anaomzungumzia mimi.
Aji, aji.
Sikiliza. Sikiliza sasa nikupange.
Kwa hiyo nifanyeje sasa ndugu yangu?
Anafanya kila kitu, anakurudishia kende zako vile vile. Sasa shida tu ni moja.
Ndio.
Kama ulikuwa na kubwa, umwambie ulikuwa na kubwa. Kama ilikuwa ni ndogo, mwambie ni ndogo.
Mmea kwangu ilikuwa ya size ya kati tu. Mimi angerudishia kidogo kidogo. Sawa tu mimi sina neno. Sasa hivi haya. Haya jamani kibabage ndio mimi. Mimi na mke na watoto, narudije kwa mke wangu Kariakoo hamna jambo kaka.
Twende.
Let's go.
Baba, najua wewe ndio umenipa mamlaka haya. Baba, najua wewe ndio umenipa nguvu ya kuweza kuliona baya na kulikemea. Mtakatifu Baba Mungu wa majeshi, niko mbele hapa namwombea mja huyu. Tazama anapitia mateso na manyanyaso. Tazama anapita katika wingu zito la nguvu za giza. Baba, naomba ukamfungue. Baba, naomba ukamwokoe, ukamtoe katika bonde la aibu, ukamweke katika kundi la wana wa kondoo wako. Baba, kama ulivyompa mamlaka Musa ya kuwavusha wana wa Israeli kwa kupitia fimbo yake, na mimi natumia mamlaka hayo hayo. Baba, naomba unipe nguvu kwa mamlaka haya, na iamuru fimbo hii ikambariki binti huyu na kumkomboa kama Musa alivyowavusha wana wa Israeli. The name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, Mungu unayeponya na kubariki. Naona ulikuwa katika nguvu za giza, lakini kama ukimkimbilia Mungu kama Ibrahimu alivyomkimbilia Mungu na akahesabiwa haki, naamini Baba amekuhesabia haki, ndio maana amekurudisha katika ulimwengu wa dunia. Lakini kuna mambo nataka nikuhusie leo hii. Yoyote mwenye kujinyenyekeza kwa Mungu, Basi nguvu ya Mungu itakuwa karibu naye. Hatopatwa na changamoto za aina yoyote ile kwenye nguvu za giza, na kila njia ya ushirikina haiwezi kumkaribia, maana anamuongoza na anomsimamia ni mwenye nguvu. Unaitwa nani binti?
Naitwa Grace.
Mume wangu, toka siku ile ulionipa ruhusa ya kwenda kwa Laznan, alinipa majukumu mazito. Na kadri nilivyokuwa nazidi kufanya ile kazi, nilikuwa naona ishara mbaya juu yako. Je, kuna nini kinaendelea? Na ni kwa nini umeniita tukutane hapa na sio nyumbani?
One tamia, one tantaratia, one tanti. Nyumbani ni dhohari. Nyumbani kwetu sasa hapafai. Ni siku ya pili leo. Siku ya pili. Naingia na kutoka. Naingia na kutoka. Mke wangu, hatari imekuwa kubwa. Yule mtoto amekuwa hatari sana kwetu. Nikusimulie kitu haraka haraka, maana hata hapa nimepatengenezea mzingo, ndio maana tumesimama. Tulifanikiwa kumkamata yule kijana, mimi na wale migambo wa halmashauri na polisi. Tukiwa njiani, kale kabinti kakatokea.
Kwa sasa kitu pekee unachoweza kufanya Grace ni kumkabidhi Mungu maisha yako, ni kuamini kwamba Bwana ni mkombozi na mtetezi wa maisha yako. Ukifanya hivyo, hakuna chochote kinachoweza kukukaribia, iwe nguvu za giza au shetani wa aina yoyote, utakuwa mbali na wewe, kwa sababu Roho Mtakatifu ni mwenye nguvu na ana mamlaka ya kuamuru chochote kile kikaweza kukaa katika mstari wa matakwa yake. Nilikuwa naomba mwe mnahudhuria katika misa, mwe mnahudhuria katika maombi, kwa sababu kuhudhuria kwenu kwenye maombi na kuwa karibu zaidi na Mungu ni njia tosha ya kuepukana na mambo kama haya. Sawa binti?
Mchungaji, lakini nilikuwa nauliza ibada huwa inaanza saa ngapi?
Ibada zetu zinaanza asubuhi kuanzia saa 12 mpaka saa 4, lakini kuna inayoanza saa 4 mpaka saa 7 mchana. Lakini pia ziko siku za maombi Alhamisi, Ijumaa, kuna maombi ya Jumanne kwa ajili ya kumkaribisha zaidi Mwenyezi Mungu na kuwa naye karibu. Kwa hiyo niwakaribishe nyote, mwe mnakuja kwenye ibada, sawa?
Asante sana mchungaji. Maana umemsaidia mdogo wangu. Maana kwa yale aliokuwa nayo alikuwa na hali mbaya sana. Niseme tu asante kwa kumsaidia.
Mimi ndio Pastor Masembe aka Kiboko ya Wachawi.
Unavyojua kale kabinti sasa hivi kila kakiinua fimbo yake mwili wangu wote unaungua moto, mke wangu. Sasa isitoshe ameanza kufika nyumbani kwetu, pamoja na zindiko lote lile, ana uwezo wa kuingia mpaka ndani. Nikikaa sebleni ananifuata, ananiunguza. Nikiingia chumbani ananifuata, ananiunguza. Sasa sijui tunafanyaje kuhusu hili.
Kweli hii ni hatari. Tena ni hatari kubwa. Lakini mimi nimepata wazo.
Wazo gani mke wangu?
Tumfuate Pastor Masembe. Huenda yeye anaweza akawa na chochote cha kutuambia juu ya hili.
Pastor Masembe.
Ndiyo.
Umeongea kitu muhimu sana. Pastor Masembe anaweza kutusaidia kwenye hili. Na tusipoteze muda.
Sawa.
Nderu nderu.
Nderu sakna.
Nderu nderu.
Nderu sakna.
Nderu nderu.
Nderu sakna.
Pastor Masembe, hali haiko shwari kwa upande wetu. Hali imekuwa mbaya kiasi kwamba hata nyumbani kwangu sasa hivi nashindwa kukaa. Kama nilivyokuambia, Yule mtoto amekuwa hatari kuliko hapo mwanzo nilipokuwa nikikusimulia ananisumbua. Sasa hivi ndani kwangu nikikaa sebleni ananifuata, nikihamia chumbani ananifuata. Anapoinua fimbo yake tu anauchoma mwili wangu pasta, ananitesa eh? Mpaka mke wangu ametoa wazo la kuja kwako ni kwa sababu lazima ni amekuvalisha wewe kofia kubwa. Uwezo wako ni mkubwa sana kuliko sisi. Hebu tunaomba utusaidie kwenye hili eh? Atatudhalilisha. Manake sasa kama sikai nyumbani, sikai ofisini, jamii itanichukuliaje mimi? Nimekuwa na rukaruka tu. Tafadhali hebu tusaidie.
Anyway, nguvu ya Laznan ni kuu.
Laznan Saknan.
Nguvu ya Laznan haijawahi kushindwa na chochote kile. Nafikiri hakuna ambaye afahamu nguvu ya Laznan. Sawa. Nafikiri mmelifikisha jambo sehemu sahihi. Sijawahi kushindwa na kitu chochote kile. Kutoka na nguvu na mamlaka alionipa Laznan, naweza nikakikanyaga kilichokuwa chini na kilichokuwa juu.